Tumsifu Yesu Kristu. Mpendwa mtazamaji, karibu tusikilize tafakari ya neno la Mungu leo Ijumaa tarehe 27 mwezi wa 4 mwaka 2018. Maandiko matakatifu siku ya leo yanapatikana katika sehemu zifuatazo. Somo la kwanza, Matendo ya Mitume sura ya 13 aya ya 26 hadi ya 33 na Injili ya Yohane sura ya 14 aya ya kwanza hadi ya 6. Karibu tusikilize Injili. Mioyo yenu isihangaike. Msadikini Mungu, nisadikini mimi pia. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi. Kama sivyo, je, ningaliwaambia kwamba ninakwenda kuwatengenezea mahali? Baada ya kwenda na kuwatengenezea mahali, nitakuja tena niwachukue kwangu mpaka mpate kuwapo nilipo mimi. Mmeijua njia ya niendako. Tomasi akamwambia, Bwana, hata uendako hatujui, basi twaijuaje njia? Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na ukweli na uzima. Hakuna ajaye kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Neno la Bwana. Wazo kuu: Yesu ni njia, ukweli na uzima. Mpendwa mtazamaji, katika maisha yetu ya kawaida tunahitaji njia ya kutufikisha katika lengo fulani. Njia inaweza kuwa ya kutufikisha tuendako, kufikia jibu la mahesabu fulani, au njia ya kufanya mambo yetu ya kawaida kabisa. Kwa mantiki hiyo, neno la Mungu tulilosikia leo linatupatia wazo kuu la Injili ya kufika kwa wazo kuu la njia ya kufika kwa Mungu. Yesu Kristu ni njia ya kumfikia Mungu. Hivyo anapenda tumwamini kama tunavyomwamini Mungu na tusifadhaike mioyoni mwetu. Hivyo Kristu anasema, mimi ni njia na ukweli na uzima. Hakuna awezaye kwenda kwa Baba ila kwa kupitia kwangu. Yohane sura ya 14 aya ya 6. Yesu njia yetu, alipowaosha mitume miguu, aliwaambia, nimewapeni mfano ili nanyi pia mfanye kama nilivyowafanyieni. Yohane sura ya 13 aya ya 13 hadi ya 15. Hivyo Yesu anakuwa njia ambayo tukiifuata tutaungana na Mungu. Yesu anatuita pia tujifunze kwake, kwa kuwa yeye ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Na tukijifunza kwake na kuweka yote tujifunzayo katika matendo, tutakuwa na furaha ya kweli mioyoni mwetu. Mathayo sura ya 11 aya ya 29. Hivyo Yesu ni njia inayotuitia ukweli wa maisha ili tuweze kumuona Kristo kupitia kanisa na sakramenti zake. Kwa hiyo inatupasa kila siku tuwe tayari kuungana na Mungu katika heri na amani. Rejea Katekisimu ya Kanisa Katoliki namba 1668. Mpendwa mtazamaji, makao yetu ya milele yapo kwa Mungu. Ndio maana msemo wa Kiswahili unasema, mkataa kwao ni mtumwa. Kusema hatuijui njia baada ya mafundisho ya kanisa Ubatizo na kusoma kwa kina maandiko matakatifu ni kukataa ukweli ambao ni kuufikia ukamilifu wa Mungu katika makao yake. Utu wa Yesu, maisha yake ya sala na mafundisho yake yanatutaka wote kuwa wawajibikaji, yaani kujiuliza ni kwa kiasi gani tumeisimamia mikutano ya kifamilia, ukoo, kijiji na hata kitaifa ili kuhakikisha haki na uungwana unatawala katika safari yetu kwa Mungu. Itashangaza sana kama vikao vya kutatua matatizo ya kifamilia vitafanyika nyakati za misiba tu. Ni wazi katika vikao mbalimbali tunapata njia na miongozo mbalimbali ya maisha. Kwa kuishi na mitume, Yesu hakutegemea Tomasi kuto kumfahamu. Hivyo tunaitwa kuzingatia shughuli zetu za kila siku na kuona kama zinapalilia njia ya kutufikisha kwa Baba. Swali la Tomasi linaonesha uongozi na watu walioishi Yerusalemu kuto kufahamu kwamba Yesu ni mkombozi na mtumishi mwema. Hivyo tunaweza kuangalia swala zima la malezi na huduma kwa mtoto, kijana na mzee, na hata utumiaji wa mtandao na kujiuliza tunawafikiaje wote hawa ili safari ya kufurahia uzuri wa makao ya Mungu yaanzie hapa duniani kwa kuhakikisha kwamba maisha ya Yesu yanakuwa mfano kwa yote tutakayochagua kusema na kutenda. Yesu anawaandaa wanafunzi na kanisa lote kwamba anaenda kutuandalia makao ili pale atakapokuwepo nasi tuwepo. Hivyo hili linaonyesha wazi kwamba sio watu wote siku zote wanajiandalia au wanaandaa taratibu zao wakiwa safarini au kujiandaa mapema na kuacha wosia kwa watu ili kuwe na njia za kuweza kuwaelekeza hata kama hawatakuwepo. Mpendwa mtazamaji, Yesu anabaki kuwa njia yetu ya kumfikia Mungu. Hivyo Kristu awe mpango wa sisi kuingia katika ufalme wa mbinguni. Na kwa kufikia ufalme huo tunahitaji kuwa watu wa haki, ukweli na wenye kutenda daima mapenzi ya Mungu ambayo Yesu aliyaishi na hatimaye Mungu akamtukuza kwa kumfufua kutoka wafu. Kwa maneno hayo, Yesu ni njia, ukweli na uzima, kwani kwa kuteswa kwake sisi tumepona na kukombolewa kutoka katika utumwa wa dhambi na kupatanishwa na Mungu. Hivyo tamaa yetu ya kumfikia Mungu kupitia Yesu na masakramenti ya kanisa iwe chanzo cha amani na baraka kwa watu wote. Rejea Katekisimu ya Kanisa Katoliki namba 169. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imetayarishwa na kuletwa kwenu nami Frate Agustino Aklei Kesi, Jimbo la Katoliki la Same, ninayesoma masomo ya teolojia mwaka wa kwanza katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Karoli Lwanga, Segerea, Dar es Salaam, Tanzania.